Leo ni siku yetu ya 84, sala ya siku 210, maombi ya miezi 7, kuinuliwa kwa watumishi wa Mungu. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 na mwaka ni huu wa 2026. Basi naomba siku ya leo watu wote kwenye audio, kwenye video, YouTube, nisikilize kwa makini sana. Kuna kitu nitaongea hapa na kuna jinsi nitakufundisha namna ya kushughulika na huu ulimwengu. Maandiko yako wazi kwenye kitabu cha Marko 16:16, anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio kwa majina ya Yesu. Ishara ya kwanza, jina la Yesu, watatoa pepo, kuomba kwa kupitia jina, lakini pia watashika vitu vya kufisha havita wadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea nafuu, uponyaji. Kwa hiyo kuna ishara ambazo zikifanyika, kuna vitu ulimwenguni vinafutika. Kwa hiyo naomba nisikie vizuri. Bwana amenisemesha usiku kwa mkia leo, unabii wa kufuta mbegu ya uovu. Jinsi gani wewe mtu wa Mungu unaweza kufuta mbegu ya uovu? Naomba msikize vizuri, hii itawasaidia. Sifundishagi hivi vitu, lakini jana Bwana kanisemesha, ameniambia nenda kawafundishe. Na nisikia? Nisikie vizuri, na inafanya kazi. Naomba nianze kwanza na tuangalie mbegu na uovu maana yake ni nini, alafu mwishoni sasa nitasema huo unabii jinsi ya kudhibiti hii mbegu ya uovu. Unadhibitije? Kudhibiti mbegu ya uovu kwenye nchi yako, kwenye bara lako, ni Afrika, ni Amerika, ni Asia, ni Europe, ni wapi kule Madagascar, kote huko unafutaje uovu? Kwenye mtaa wako kuna uovu unaendelea, kwa ishara tu unafutaje? Haya, tuanze na kuangalia mbegu kibibilia kwenye Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 38, maandiko kabisa yanasema,
Ile konde ni ulimwengu,
anasema lile konde ni ulimwengu, shamba,
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
zile mbegu njema. Umesikia? Mbegu njema ni wana wa ufalme. Kwa hiyo endelea, malizia.
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Magugu ni wana wa yule muovu. Kwa hiyo Biblia ikisema mbegu ina maana ya mtu aliye mwema au aliyo mbaya. Maana ya kwanza hiyo, maana ziko mbili ya mbegu. Ya kwanza ni mtu ambaye ni mwana wa Mungu, ni mtu aliye mwema. Maana nyingine ya kuzimu ni mtu aliye mbaya. Kwa hiyo mbegu pia ni mtu. Soma tena Mathayo sura ya 8, Luka sura ya 8 mstari wa 11.
Na huo mfano
Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Kwa tafsiri ya mbegu ziko mbili. Ya kwanza ni neno la Mungu au neno la aina yoyote lile ni mbegu, lakini na mtu. Kwa hiyo nikichanganya mtu na neno, maana yake ukisema mbegu ni mtu mwenye neno, mwenye neno jema au baya. Unanisikia vizuri? Mtu mwenye maneno au mwenye neno baya, neno la kuzimu, huyo mtu ni mbegu ya ufalme wa kuzimu duniani. Mimi nina neno la Mungu. Bwana ananisemesha kwa maono, kwa ndoto, kwa ufunuo. Tayari nakuwa ni mbegu njema duniani kwa wana wa Mungu. Mimi ni mbegu njema. Wewe unayesikia maneno ya Mungu na ukayatii na ukayafuata, wewe ni mbegu iliyo njema kwa Mungu hapa duniani. Unasikia vizuri? Kwa hiyo kuna jinsi ya kushughulika na mbegu zilizo mbaya, yaani watu waovu, watu walio wabaya. Kwa hiyo Bwana akaniambia tufukie hizi mbegu, mbegu ya uovu. Uovu maana yake ni nini? Nisomee Yakobo sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Nini maana ya uovu? Biblia inaposema uovu inamaanisha nini? Nisomee.
Maana kila aina ya wanyama,
Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo
ndege, na vitambaavyo, na vitu vilivyomo baharini
na vitu vilivyomo baharini vina furi, ndiyo,
vinafurika.
Navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu.
Navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kufuga kila kitu, ndege anafuga, wanyama anafuga, vya baharini anafuga, mpaka nyoka wao kabisa, wao ambao wanatambaa, mwanadamu anaweza kafuga, mpaka sisimizi mwanadamu anaweza kafuga, mwanadamu anafuga mpaka nyuki, unasikia, mpaka nyuki anafuga nyuki mwanadamu huyo. Lakini kuna kimoja ambacho huwa hakifugiki, kisome:
Bali ulimi
bali ulimi
hakuna awezaye kuufuga.
hakuna awezaye kuufuga ulimi. Kwa nini? Soma.
Ni uovu usiotulia,
Ni uovu ulimi, nasema ni uovu usiotulia. Ulimi wako unaweza ukawa ni uovu ambao hautulii. Kwa nini? Kwa sababu ulimi hauwezi kufugika. Ulimi mwanadamu hawezi kuufuga kwa sababu ni uovu uliotulia. Kwa kuna saa ulimi wa mwanadamu umetulia, lakini haimaanishi kwamba hamna uovu. Upo, upo. Endelea.
Umejaa sumu iletayo mauti.
Umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hiyo akisema uovu, uovu maana yake ni ulimi uliojaa sumu uletao nini? Mauti. Kuna mtu yeye ulimi wake hauna sumu, hauna sumu iletayo mauti. Yaani huyo mtu sio muovu. Tafsiri ya uovu kibibilia ni sumu iletayo mauti. Narudia tena, Yakobo anasema hivi, uovu maana yake ni ulimi unaoleta maovu. Lugha rahisi, uovu maana yake ni sumu inayoleta mauti, ni sumu inayoua. Mbegu ya uovu ni mtu mwenye neno ambayo ni sumu inayopelekea kifo. Mbegu ya uovu maanake ni mtu mwenye neno ambalo akija kuzungumza habari ya ndoa yako, ndoa hapo hapo inaharibika, inakufa. Ni mtu ambaye ana neno ambalo akizungumza akahutubia nchi, saa hiyo hiyo nchi inapasuka vipande viwili, vipande nane, nchi inakufa, inafutika hapo hapo. Kwa nini? Ni ulimi uletao mauti. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo dunia hii tunayoishi leo hii, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Afrika, Amerika, Asia, Europe, Madagascar, kote huko kuna watu ambao wao ni ulimi uletao mauti. Mataifa yanaingia vitani kwa sababu kuna mtu tu ambaye ni ulimi uletao mauti. Ni mtu ambaye hafugiki, hafugiki. Kila kitu kinafugwa duniani, kila kitu, mpaka mwanadamu anafugwa. Ndio maana Yesu ni mchungaji mwema. Yesu anafuga watu walio wema, anachunga kondoo. Kila mtu anafugwa, lakini ikifika eneo la ulimi hapafugiki hapo. Ni mtu mwenyewe aamue, aamue kubadilika, aamue kufuata Mungu, aamue kuwa mwema. Ni mtu anaamua mwenyewe. Osama ni msomi ule wa sheria, lakini aliamua kuwa gaidi. Ni msomi, lakini usomi wake aliuhamisha, akaanza kufanya ugaidi. Kuna watu ni mafisadi, ni wasomi, wanajua sheria, wanajua kuiba, wanajua kuiba kwenye nchi na sheria wanazijua kabisa. Najua hapa naiba na sishikwi. Kwa nini? Anajua sheria. Mwingine kabisa ana mamlaka, kaamua tu mimi niwe muovu, kaamua. Kwa nini? Ulimi wake ni sumu. Hii vitu havifugiki. Sasa watu hao wapo. Sasa hii njia ya uovu inaanzia wapi? Alafu mwishoni hapa nimalizie unabii jinsi ya kushughulika na uovu, na hata Mungu mwenyewe yeye alishughulikaje na uovu. Nitasema hapa mwishoni hapa kwenye matokeo ya uovu. Hebu nisomee njia za uovu, Mathayo 22 mstari wa 17 hadi wa 18. Tawasaidia hapa vizuri. Haleluya.
Basi utuambie, waonaje?
Basi utuambie, waonaje Yesu?
Halali kumpa Kaisari kodi
Ni halali kumpa Kaisari kodi eh?
Ama sivyo?
Ama sivyo tutoe kodi au tuache? Ni halali Watanzania kulipa VAT? Ni halali? Ndio maana yake hiyo. Endelea.
Lakini Yesu akaufahamu uovu wao,
Yesu akafahamu kwamba hawa watu sio watu wema, kafahamu uovu wao kwamba hawasemi katika mema. Jamani, kuna mtu kabisa anaweza akaongea hapa, sawa eh? Ni mtu mwema ila akawa amekosea. Unajua hicho kitu eh? Kwamba hajadhamiria kukosea ila amekosea tu, na kuna mwingine hajakosea, amedhamiria kabisa, hapa nakosea. Ulimi ambao una nini, una sumu. Kuna mtu anatenda dhambi lakini dhamira yake haikuwa dhambi, ni hajui tu, na mwingine kabisa amekusudia sumu hiyo, sumu iletayo mauti. Sasa hapa Yesu akagundua uovu ulioko ndani ya hawa Mafarisayo, maaskofu hawa, akaona hawa, hili swali lao hili ni la uovu, sio swali kwamba eti hawajui, wanajua, lakini hawa ni waovu, wanataka waniingize hatiani. Soma.
Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu,
Ye ndio akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki?
enyi wanafiki?
Mmesikia? Njia ya kwanza ya uovu kuingia duniani ni majaribio ya unafiki. Hii ndio maana dunia hii inapinga sana unafiki, sababu unajua unafiki ni mlango wa uovu. Mimi napinga sana unafiki na naupinga sana. Kwa nini? Sababu najua Biblia, unafiki ndio mlango wa uovu kuingia, ndio mlango wa sumu. Yaani ukitaka wewe kuharibu ndoa yako, anza kumfanyia mke wako unafiki, umeingiza sumu, umeua. Anza fanyia watoto wako au mke wako, anza fanyia unafiki, umeua ndoa mwenyewe, umetia sumu hapo mwenyewe. Mimi leo hii hapa nikianza kuwa mnafiki kwenu, I say mimi wamaliza wote hapa kabisa kabisa. Nikianza kuwa mnafiki katika nchi yangu hii, nchi nimeua, nimeua, kwa sababu njia ya uovu ni majaribio ya unafiki. Yaani mtu anaachilia jaribu, lakini nyuma yake ni unafiki. Kwa hiyo hawa walikuwa Yesu wanamjaribu, lakini kiuhalisia kabisa hawa Mafarisayo, maaskofu hawa ni wanafiki. Narudia tena, nchi nyingi zimeharibiwa na maaskofu walio wanafiki. Nakwambia ukweli, mataifa mengi yameharibiwa na viongozi wa dini walio wanafiki. Ni shehe lakini mnafiki, ni mtume mnafiki, anaharibu nchi, ni mchungaji, ni askofu wa jimbo kitu gani, lakini amejaa unafiki, anaua nchi kabisa. Mahali ambako anatakiwa afungue ukweli, lakini yeye anatia unafiki, nchi inaharibika kabisa. Mataifa mengi angalieni, mtaona mengi sana yameharibiwa na viongozi. Kwa mlango upi? Wamekuwa wanafiki. Mimi huwa kabisa huwa nasema hata ni mzazi kwa watoto wako, una tabia yako ambayo tayari umekuwa addicted nayo, waambie watoto wako, wanangu, sikilizeni, mimi baba yenu ni mlevi, lakini msifuate njia yangu kabisa. Waambie wanangu, sikilizeni, baba yenu mimi nimeshaharibu, lakini njia yangu hii msiifuate wanangu, msifuate. Wanangu, sikilizeni, mimi baba yenu ndoa imenishinda, lakini nyie wanangu msifuate njia zangu. Sio mnafiki, waambie tu kweli, ili hawa watoto wasifanye wasiharibike. Ile sumu yako isihamie kwa watoto, unafunga ule mlango wa sumu. Naelewa vizuri. Hata ukiwa kiongozi wa nchi, saa ile kabisa unakabidhi nchi yako, unaambia jamani, Chadema, CCM, sikilizeni, mimi kweli nimekuwa rais wenu, kweli nimeharibu, lakini nyie mnayekuja msiharibu kama mimi. Ndio mimi kweli nimeharibu, nimesababisha hiki, nimesababisha vifo, nimesababisha umasikini, nimesababisha ufisadi, lakini nyie mnaokuja, hii sumu yangu msiifuate. Ndio. Lakini ukianza kuhalalisha kwamba hakuna shida, umeua nchi mwenyewe kabisa. Na nisikia vizuri eh? Uovu huo uovu huo unaingiaje? Mlango wake ni unafiki. Na nisikia vizuri eh? Haleluya! Haya, mlango kwanza ni unafiki ambao unapita kwa majaribio. Haleluya! Hata kwenye maisha imetokea umekosea, usifunike kosa lako. Wakati mwingine ni hekima kunyamaza. Kuna mahali umekosea, nyamazie tu, Wewe umekosea, weka tu kimya, huyo ondoka tu. Ili mwenye akili atajua hapa mzee hapa amekosa, lakini amerekebisha, imeisha. Twende njia ya pili, Luka 11 mstari wa 39. Njia nyingine ya uovu kuingia, soma.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
ninyi Mafarisayo
nyinyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu kumejaa unyang'anyi na uovu.
safisha kikombe na sahani, lakini ndani yenu kumejaa unyang'anyi uovu.
Unaona eh? Mlango wa pili, kusafisha kikombe kwa nje, ndani kuna unajua fika hii familia ina matatizo, unajua fika ina matatizo, lakini unaisifia. Unajua fika hii nchi ina shida, lakini unaisifia. Unajua fika kabisa hiki chama hiki kina matatizo, kina shida ndani yake, lakini kwa nje mnakisifia. Unajua fika kabisa baba yangu huyu ana matatizo, lakini unamsifia kabisa. Unajua fika huyu pasta wangu huyu ana matatizo, huyu ana shida, lakini unamsifia. Badala umwambie bana pasta, sikia, kuna changamoto hii hapa, safisha kwa nje. Yaani njia ya pili ni utendaji wa kusafisha, mlango wa kusafisha. Uovu unaingia kwenye eneo kwa kusafishwa, yaani uhalalishaji. Nanisikia vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Uovu unaingia kwenye eneo kwa mlango wa usafishaji. Msijaribu kusafisha watu okay. Msijaribu kusafisha watu ambao wamekosea. Rekebisheni watu waliokosea. Msijaribu kusafisha ndoa iliyoharibika. Ndoa iliyoharibika inatakiwa itengenezwe, isafishwe, itengenezwe. Kanisa ambalo limeharibika, watu wasitaki kulisafisha, watu walitengeneze kanisa. Afya iliyoharibika usianze kuisifia, mimi na afya njema, lakini kuhalisia wewe ni mgonjwa. Mimi hata nikiombea watu kabisa hapa na kuuliza, sema ukweli, unasikiaje hali, unaonaje, nafuu ipo? Eh, mtumishi, nasikia kidogo. Sawa, tuendelee kuomba. Ah, mtumishi, sijasikia kabisa. Ah, okay, maombi hapa yabadilike, tuache maombi ya ukuhani tuingie ukombozi, tuache ukombozi tuingie nadhiri, tuache nadhiri tuingie, tunahamahama maombi mpaka tuone nafuu imeanza. Nafuu ikianza tu hapo hapo tunashikilia. Haleluya! Ndiyo, mi najua kuna sarakasi nyingi za madhehebu mengine, unaona sasa hizi sarakasi hizi kabisa, unaona kabisa, lakini tuache tuhusu haya. Haleluya! Tumalizie ya mwisho, matokeo ya uovu. Huu uovu unadhibitije au matokeo ya uovu? Uovu ukiingia mahali nini kinatokea? Nisomee kitabu kile cha Warumi 1 mstari ule wa 18.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Kwa maana ghadhabu ya Mungu, ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa, imekuja kutokea mbinguni juu ya uasi,
juu ya uasi wote na uovu wa
uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
waipingao kweli.
Kumbe watu wakimfanyia Mungu uovu, Mungu anaghadhibika. Matokeo ya maovu ni ghadhabu. Ghadhabu. Kiongozi yoyote yule wa familia, wa ndoa, wa nchi, wa bara, sijui Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, umoja wa kitu gani, pale tu ambako ameingiza uovu, raia wake wanapata ghadhabu. Kuwapandia watu uovu, angalia ghadhabu yao, yaani ili ujue kwamba hii nchi kuna maovu yameendelea. Angalia ghadhabu ya watu. Watu wana hasira hasira tu, watu wana hasira muda wote tu, wamejaa hasira tu, ujue kuna mbegu ya uovu imepandwa, yaani kuna watu walio waovu wanafanya uovu. Kwa hiyo wananchi wamekasirika, jamii imekasirika, ukoo umekasirika, wachungaji wamekasirika. Na mimi nawaambia wachungaji, kuna siku itafika zamu yenu. Mimi nawaambia tu, endeleeni tu, itafika zamu yenu. Mm.
Itafika zamu yenu. Hapa naongea kwa kimataifa, Kenya, Uganda, naona tu mapasta hawa manabii wa Afrika jinsi unaona kabisa jinsi walivyo, kwa sababu hawajaguswa wao, wameguswa wengine. Ni unafiki tu, ni unafiki tu, unafiki unafiki tu, unaona ghadhabu inapanda. Ukiona familia nzima imeghadhibika, ujue kuna mbegu ya uovu imeingia hapo. Yaani lugha ya Biblia, kuna mtu kaingizwa, kuna mtu ameingizwa hapo. Ndio maana sisi watu wenye hekima tukiona kama mimi nitakuwa chanzo cha watu kughadhibika kwenye eneo, jiondoe kabisa. Mimi leo hii nikiona hapa ni chanzo cha nyie wote hapa kughadhibika, naondoka bana. Ni hivi, ni kweli mimi nimekuwa mbegu ya kuanzisha kanisa hili, lakini kama mna ghadhabu kwangu mimi, basi nawaachia, tafuteni pasta wenu mwingine aendelee hapo, mimi huyo naishia. Hata kama mimi ndo nimekuwa mbegu ya kuanzisha, lakini nawaachieni kabisa. Serikalini kule ni kujiuzuru. Kama mtu akiona yeye anakuwa ghadhabu kwenye chama, anatakiwa ajiuzuru, aondoke kwenye eneo, sio kung'ang'ania kuendelea. Hapana, ghadhabu itapanda, na ghadhabu ikipanda, matokeo yake ni uasi unaingia, watu wanaanza uasi, uasi unaingia, hakuna tena heshima, upendo tena, upendo ule wa ndugu, upendo ule wa urafiki, ujamaa unakufa, uasi unaingia. Baada ya uasi kuingia, kunaingia nini? Uharibifu, kifo. Hebu soma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 8, alafu sasa niingie kwenye unabii. Soma.
Bwana akaona ya kuwa
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu
maovu ya wanadamu ni makubwa duniani,
ni makubwa duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni ubaya tu siku zote.
ni ubaya tu, Ndiyo.
Bwana akaghairi kwa kuwa
Bwana akagairi, Mungu akahairisha.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu
Bwana akagairi kwamba amemfanya mwanadamu, yaani Mungu akabadilika, akahairisha, bana, sifanyi tena hizi habari. Endelea.
Akahuzunika moyo.
Akahuzunika moyo, akasema nitamfutilia mbali,
Bwana akasema, futilia mbali mwanadamu
nitamfutilia mbali huyu mwanadamu.
niliyemuumba usoni pa nchi,
Anasema niliyemuumba usoni pa nchi,
mwanadamu na mnyama,
mwanadamu na mnyama,
kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
ndio na gairi ya kwamba sawa, si hapo hapo. Umeona eh? Matokeo ya nini? Ya uovu. Mungu alipoona uovu umezidi, alifuta dunia nzima, akabaki Nuhu na mke wake na watoto wake na wake wa watoto wake na mnyama mmoja mmoja, aina moja moja, nguruwe dume na jike, tembo dume na jike, sisimizi hivyo hivyo, akafuta dunia nzima. Uovu unapofanyika kwenye eneo, matokeo yake kizazi kinafutwa. Zamani Mungu alikuwa anatumia maji, anatumia moto, anafungua ardhi, earthquake, ardhi, watu wanaingia wanakufa. Siku hizi Mungu anafungua mpaka magonjwa, magonjwa ya mlipuko, pum! Alafu hilo gonjwa linaua watu wa aina fulani hivyo. Mfano corona iliingia juzi hapa, COVID elfu mbili na ngapi na ngapi na ngapi 19, eh? Angalia aina ya watu ambao wameondoka, utagundua si hawa raia huku chini, si hawa huku chini, si hawa raia ama si hawa maskini maskini hawa, sio hao. Naambiwa COVID ni ugonjwa nini wa matajiri, eh? Ni wale hao kwenye huko juu juu kule, futa futa mapadri padri, futa futa maaskofu askofu, futa futa viongozi viongozi, futa futa kule juu kule, futa futa kule. Bwana amegairi kwamba niliwaweka kuwa wakuu, sasa nafuta. Anafutaje? Amepitisha ugonjwa, rrrr, unachukua unachukua unachukua. Bwana akamwambia Musa, ondoa wazao wa kwanza wote wa Misri, wa mnyama, ndege, kila kitu, mpaka wanadamu. Farao akafiwa.
Na ukiambiwa mzao wa kwanza ni viongozi hao, wazaliwa wa kwanza hao, viongozi wa Misri wote wakafutika pale. Mungu akikasirika huwa anagairi kwamba alikupa uongozi, anagairi kwamba alikupa ndoa. Akiona mambo unayofanya kwenye ndoa, unayomfanyia mke wako, mambo unayomfanyia mume wako, Bwana akayaona, anagairi. Nimegairisha kwamba huyu mtu nilifungisha hii ndoa ni hivi, namtuma mwanangu Steven Jacob, nenda pale kavunja ile ndoa pale. Jacob huyo anakuja huyo, hatua ya kwanza pia nakwambia haya ni hivi, toka kwenye ndoa. Na mtu asikuuliza, akikuuliza mwambie aje kwangu aniulize mimi, nitamjibu tu, imeisha. Narudia tena, ukiona ndoa inafutika, amesema Bwana, alichounganisha Mungu mwanadamu afanyaje? Asitenganishe. Fanya maovu kwenye ndoa uone, mke wako unamkosa hivi, mume unamkosa hivi hivi hivi, wanamchukua hivi, ukiona hivi, ukiona. Kwa nini? Ghadhabu ya Mungu amegairi. Bwana amekupa utajiri, pesa, lakini kwa kupitia hela zako hizo unamuuzi Mungu. Bwana anakasirika, anagairi, nagairisha. Kwa nini huyu mtu nimempa pesa, anafuta hiyo pesa na ndoa, tarudi hapo chini vumbini. Bwana amekupa afya iliyo njema, lakini kwa sababu wewe una afya njema, una nguvu, sasa watuonea, anagairi, anafuta hiyo afya. Unapewa ugonjwa ambao unakutesa miaka yote, amegairi. Kuna kauovu amekaona mahali somewhere, kwa futa. Ndio maana huwa naambia watu, unapoona kwenye familia, kwenye mwili wako, pote pale kuna shida imeingia, jambo la kwanza angalia umekosea wapi, alafu usijifanyie unafiki, yaani usifunike tatizo lako, angalia umekosea wapi, rekebisha. Otherwise Bwana asije akaingia hasara akafuta hiyo afya yako, akafuta huo uchumi, akafuta hiyo ndoa, akafuta huo uongozi. Ndiyo, haleluya. Mimi leo hii ukiniambia mtumishi, hebu itabirie Tanzania, mimi naiona Tanzania inayokwenda kuhukumiwa kabisa. Mimi ukiniambia leo hii mtumishi, Tanzania unaionaje kinabii? Tanzania hii ukiangalia miaka 20 ijayo itakuwa wapi? Nakwambia itakuwa mbaya mbovu. Tanzania itakuwa na milipuko ya magonjwa ya mbalimbali, watu watakufa sana. Mimi nitakwambia hivyo. Kwa nini? Naangalia adhabu ya Mungu. Kwenye nini? Naangalia hawa raia, naangalia hawa wananchi, nini ambacho wanafanya, wanamuudhi Mungu kila siku. Kuna nakwambia ase nchi hii tunakuja kupata masikini fukara hohe hae chini kabisa. Nakwambia hivyo. Naona Watanzania ambao watakuwa wanaonewa sana. Kwa nini? Wanamuudhi Mungu. Kama mtu haoni hasara, haoni hata haya kumtukana Mungu, kumkufuru Roho Mtakatifu, haoni haya. Hebu niambie nini hapo nakiona baadaye? Sio nini? Mapigo. Yani ingieni TikTok muangalie. Yani mimi leo hii ukiniambia TikTok unaionaje? Nakwambia hivi, ile ni kuzimu ndogo, yaani ni kuzimu iko duniani ile. Ule mtandao umejaa makufuru ya aina zote. Mimi hata kule hata live siingiaji. Kwa sababu niingie live na nahubiri Injili, sisubutu kuingia kule. Nitaka kuingia live hivi nianze, lakini hapana. Naweka tu pale video ya matangazo basi, tena ya kuelekeza njooni YouTube huku. Lakini ukiangalia na hii, yani hii ni kuzimu, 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 kuzimu kabisa. Haya, nenda kule Facebook utaona, nenda kule Twitter utaona, angalia watu wanavyoenenda kwenye nchi utaona tu. Alafu unapata eti hii nchi wanabariki, ambarikiwi. Mungu atatenga wema na waovu, atachukua Nuhu, atamchukua Nuhu na mke wake na watoto wake. Yaani Mungu kwenye nchi yetu hii ya Tanzania atabagua kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Hapa Arusha naangalia wanangu ndani hapa Arusha, Margaret, ah, huyu mchukue. Ehe. Nani mwingine hapa? Jacob, ah, huyu mchukue. Nani mwingine? Anabagua. Wengine wote kuleni msoto, kuleni vumbi. Iko hivyo. Anaangalia, okay, haya duniani mwanangu nani? Ah, kuna Jacob yuko hapa. Nani nani? Sijui kuna Devi yuko hapa. Kuna anabagua, anabagua, anabagua. Wengine wote msoto. Ndio ndivyo ninavyoona leo hii mataifa yetu haya. Haleluya! Waulizeni wa Marekani, asilimia kubwa ya wengi wanaoishi Marekani wanaishi kwa madawa. Chunguzeni, mtaniambia. Raia wengi wa Marekani wanaishi kwa kunywa madawa. Wale ambao mko Marekani mnajua hiki ambacho naongea hapa, sio vijana, sio wazee, sio watoto, wanaishi hivyo. Kijana mdogo lakini ana kibobo, ana kibobo chake cha madawa ya kunywa asubuhi, mchana na jioni, au kila akilala ana kibobo chake. Kwa nini? Angalia ile nchi ikoje, angalia nchi ikoje. Ndio hata Uingereza hapa UK hapa nao ndivyo hivyo, wanaishi kwa vibobo madawa. Njoo Afrika huku, sisi huko Afrika hatuishi hivyo, hatuishi hivyo, lakini tunakoelekea ni mule mule kule kule. Kwa nini? Angalia mbegu ya uovu. Sawa, Bwana akanifunulia akanionyesha mua, ingawa sita tafsiri sana, akanionyesha mua. Kwanza kabla ya hapo, Bwana akaniambia sikiliza wanapoongea, nikasikiliza. Kaambia Bwana, lakini hawa wanaongea yanayokuhusu wewe. Akaniambia ndio, sikia vizuri alivyoongea. Niliposikia watu wanavyoongea nikapata hasira iliyo kuu. Akaniambia jinsi unavyosikia wewe, jinsi hasira uliokuwa nayo wewe, na mimi ndivyo hivyo hivyo nilivyo. Sasa cha kufanya, angalia pembeni. Kaangalia, umeona nini? Kaambia naona mua. Kaambia umeona huo mua? Sasa chukua huo mua. Hapa nisongee vizuri, maana nitafundisha watu. Chukua huo mua, huo mua shughulika nao. Umeona nini? Kaambia naona wanawake wawili, mmoja amekaa chini, mwingine amekaa pembeni. Anafanya nini? Kaambia anamenya mua. Huo mua anafanyaje? Kaambia ule mua wanautafuna, alafu maganda yake wanatupa wapi? Barabarani. Kaambia eh, nimeona hivyo. Kaambia nimeona hivyo. Na sawa. Matokeo yake ni nini? Kaambia baada ya haya maganda kutafunwa, naona umasikini. Kaambia basi sio tu masikini, njoo angalia. Kaambia chukua sasa huo mua, eh, hapa niseme vizuri, fanya kitu fulani kwenye huu mua na maganda yake, alafu nenda kaufukie. Ukiufukia tu huo mua huko duniani, mtafukia uovu wote duniani. Yaani nitaiponya dunia kwa nyie kufukia huo mua. Huo mua ukiuchukua ukauponda ponda kidogo, ukawa na hali fulani ambayo kwenye maono nimeona huo mua ukienda kuufukia mama anacheka, ushaelewa? Haleluya! Ndiyo, nitaiponya dunia, nitafukia wote. Bwana asifiwe. Na ishara hizi zitaambatana nao nini? Waaminio. Narudia tena, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Afrika, Amerika, Europe, mnataka kufuta uovu kwenye nchi zenu, chukueni mua. Lakini huu mua, yule mtu akiwa ni muovu, akifanya ishara ya mua haitatokea, lakini aliye mtakatifu Akifanya ishara ya mua lazima okay. Niliwaambia tunafundishwa na nani? Na Roho Takatifu, kila kitu Roho. Kuna siku nilienda pale Dar es Salaam kwa ndugu mmoja, Bwana nikamwambia, Bwana sawa, twaenda kumhudumia huyu ndugu tena tena kabisa, nilikuwa na mama hapa. Bwana, nikafanye nini? Bwana akaniambia chukua Sprite, soda ya Sprite, nenda kafanye hiki, kamwagie ule mti fulani ambao uko mahali pale, ule mti utakauka na kila uchawi mahali pale utaondoka. Kweli toka hapa na mama yangu hao, panda basi Dar es Salaam. Kafika pale, ule mti ambao ndio ulikuwa ndio mahali pa kikao cha wachawi, kaomba vizuri, mwagie ule mti. Ule mti hauna asili ya kutoa utomvu mwekundu au maji mekundu, hauna asili hiyo. Kamwagia ule mti Sprite. Walipoenda kukata ule mti, ule mti umetoa maji mekundu mekundu, yanamwagika hivi hivi kama damu vile vile mti, yani lugha yetu ya kiroho, mti umwaga nini? Damu. Na sio mti wa asili ya kutoa maji mekundu, sio mti wa asili hiyo, sio mti wenye asili ya kutoa utomvu mwekundu, hapana. Lakini ule mti kimwili ni mti, kiroho sio mti wa kawaida. Na Bwana sinaona kautie Sprite, weka Sprite pale. Baada ya pale mti ukamwaga damu. Haya, baada ya kufanya tukio lile, sitaki kuongea ule mtaa, nini kilitokea pale, siongei na sisemi, ni mama anajua na watu wa eneo lile, wale ambao pale walituita wanajua nini kilitokea pale mtaani baada ya ule mti kumwaga maji mekundu, kutoa utumbo mwekundu. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Bwana anakwambia kafanye ishara hii, kafanye. Yesu aliambiwa chukua mate na udongo, changanya mpaka kipofu ataona. Akaona kweli. Mimi nimewambia mkieleweka, mkieleweka, watu waendelee kunidharau. Afrika mpya haiji mpaka prophet hapa nithibitishe mimi mpaka nabii huyu wa Afrika, nabii huyu wa dunia niliyoko hapa niwaambie mfanye nini, otherwise mtapiga back time, yaani mtazunguka sana, haitokei. Maana mimi ndio Bwana amenichagua, ameniinua kwenye karne hii, kwenye aina hii ya kizazi hiki, kuleta ufalme wa mbinguni duniani kwa mwili kabisa hivi. Kwanza nione kwanza watu wameacha kumtukana Mungu wangu kwanza, nione kwanza watu wameacha kumtukana Mungu, nione kwanza, yaani nione hivi watu wanaanza kuwaheshimu watumishi wa Mungu, si tu mimi na wengine na wengine. Nione kwanza, nisipoona endeleeni kula shida, endeleeni kula shida, na mimi nitakufa, nitaondoka, nitawaacha na nchi zenu mkiwa vile vile. Ndiyo, mimi sinajijua kwamba nilikuwa wapi, najijua kwamba duniani hapa nimekuja tu, najua nilikuwa wapi, nimezaliwa katika mwili, najua. Kwa hiyo mimi nawaambia watu, mtakapoanza tu kumheshimu Mungu, yaani sio namheshimu Mungu, nione mnaheshimu watumishi wa Mungu wa kweli, nione mnaheshimu watu waliowazidi, kuwa kuna hali za kuheshimiana, mkubwa aheshimu mdogo, mdogo aheshimu mkubwa, hali za heshima zirudi. Hapo sasa tufanyaje? Tunaleta ukombozi, redemption inaingia. Lakini mambo ni hivi hivi, kuvunjiana heshima, kuvunjiana adabu na kusaidia ili weje, ili untone vizuri, yaani nikusaidie ili kesho untone vizuri? Hapana, hapana. Kwa hiyo Bwana ameniambia ishara ya kwanza ambayo mtaifanya Afrika, Ishara ya kwanza ambayo mtaifanya kule Amerika, wanajifanya wanaweka usoga wao kule. Ufanye nini kufuta futa mbegu ya uovu kule Amerika? Chukueni mua, chukueni sante, chukueni sugar cane, alafu ifanyie hivi hivi, iponde, fanya hivi, chukua na maganda yale, furu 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 kwenye barabara, alafu uone wale ambao ndio waovu wenye nguvu, nguvu zimeisha zote. Yaani ni ishu ya siku moja, nguvu zinaisha zote zote. Alikuwa anaringia ana fulani, ana kitu fulani, hiyo fulani inaisha pale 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 pale. Alikuwa analingia na pesa, hizo hela zinapotea zote. Alikuwa analingia sijui ana afya, ana sijui kitu gani, kinafutika chote pale pale. Lakini nione kwanza, maana hiyo ni ibada kabisa inafanywa ibada kabisa ya kimataifa, tena naifanya kwa lugha ya Kiingereza. Nitajifunza Kiingereza ndio sasa hivi niongee vizuri sasa. Wale walimu ambao mnajua kufundisha mtu kuongea Kiingereza kilichonyooka, karibuni kwangu mje mnifundishe, maana na mpango wa kufanya hiyo ibada ndiyo ya kimataifa. Tafanya ibada ya kimataifa, alafu nafanya ishara ya sugar cane, alafu tuone. Nikaongea pia kuhusu Kenya hapa, nabii mmoja wa hapa Arusha akamtukana matusi, kabisa, utaona kwamba haya leo ongea, utaona, maana si ya kwangu, ni ya Mungu. Utaona hapo Kenya pataendelea vile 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 vile, mpaka leo Kenya panaendelea vile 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 vile. Kuna watu sisi ni watu wadogo sana duniani, wadogo mno, lakini Mungu ametuheshimu kabisa. Kuna watu sisi ni watu wadogo sana, wadogo mno kwenye nchi, kwenye jamii, kwenye familia, ni vimtu vidogo sana, viko huko chini, visimizi, lakini Bwana ameweka mbegu iliyo njema kwa ajili ya ukombozi wa watu. Haleluya! Sasa mimi leo nataka nikuombea hapa, nataka niombe kwanza, tuanze na kuombea kwanza leo. Bwana ainue wale wana wa Mungu, mbegu iliyo njema, watu walio wema, tuanze kuwaombea leo, sawa? Mungu aanze kuinua watu walio wema. Yule mtu mwema ambaye ameshikwa na umasikini, Bwana amuinue. Ameshikwa na magonjwa, Bwana amuinue, sawa? Maana hatuendi mbinguni tukiwa dhaifu, tunaenda mbinguni tukiwa na nguvu. Haleluya! Nami nasema hivi, niliye mtumishi wa Mungu, nasema hivi, kila mbegu iliyo njema lazima itakula na kuneemeka na matunda ya nchi yake bila kujali uko nchi gani. Narudia tena, kila mbegu iliyo njema iliyoko Tanzania, iliyoko Kenya, iliyoko Rwanda, iliyoko Amerika, iliyoko kule Europe, kule Asia, kule Madagascar, kila mbegu iliyo njema ambayo ni ya Mungu, nasema hivi, ninapoongea kuanzia siku ya leo tarehe 29 leo mwezi wa sita, mtaanza ku experience different, yaani mtaanza kuona utofauti unakuja. Maisha yenu itaanza kuwa nyepesi kuanzia leo, maana ni Bwana amenisemesha, Bwana ameniambia, Bwana amenisemesha kwamba naenda kuwainua hawa watu, lakini shughulikia nini? Sugar cane, shughulikia hapa. Naomba usimame. Haleluya, sema ee Bwana Yesu, nifanye kuwa mbegu iliyo njema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ifanye familia yangu na watoto wangu wawe mbegu iliyo njema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, niite kwa wito wako, wito ulio mwema. Sema ee Bwana Yesu, niite kwa wito wako, wito ulio mwema, wito ulio mwema, wito wa mbegu njema, weka ndani yangu, weka ndani yangu kwa jina la Yesu. Anza kuomba, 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 nisikie ukiomba, nisikie ukiomba. Baba, katika damu ya Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana, nifanye kuwa mbegu iliyo njema. Fanya hawa watu kuwa mbegu iliyo njema, walioko Tanzania, walioko kule Kenya, kule Amerika, kule Asia, kule Europe, kule Madagascar. Bwana, fanya watu wako, e Bwana, inua hao watu walio wema, hii mbegu iliyo njema Bwana. Bwana inue, inua, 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 inua. Mashantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nifanye kuwa mbegu iliyo njema. Fanya familia yangu Bwana, fanya kanisa hili e Bwana, watoto wangu e Bwana, wafanye mbegu iliyo njema, wafanye mbegu iliyo njema, wafanye mbegu iliyo njema, wa kiume kwa wa kike, watoto wa huyu mama, wa huyu kijana, wa huyu mzee, watoto wake e Bwana, wafanye kuwa mbegu iliyo njema katika nchi zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukawe mbegu iliyo njema kwa damu ya Yesu. Mantoriana rabasika. Hebu omba kila mmoja, ombea familia yako, ombea watoto wako, vijana wako wa kiume na wa kike, waombee Bwana awape wito, wawe mbegu iliyo njema. Ombea watu wa Mungu, ombea watumishi wa Mungu waliofungwa, Bwana wafanye kuwa mbegu iliyo njema. Mantoriana rabasika,
Njema.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, fanya nchi yetu iwe mbegu iliyo njema. Rikamantoranda rabasika, fanya nchi ya huyu mama, nchi ya huyu baba, nchi ya huyu kijana iwe mbegu iliyo njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema, nafukia mbegu ya uovu kwenye maisha yangu, ninaifukia kwa jina la Yesu. Mbegu ya uovu kwenye kanisa, kwa watoto wangu, mbegu ya uovu ninaifukia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbegu ya uovu katika nchi yangu ninaifukia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbegu ya uovu katika uchumi wangu ninaifukia kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, fukia, fukia, fukia. Mantorianda rabasika, nafukia, nafukia, nafukia
Ninafukia chini nikaoze kwa jina la Yesu. Ninafukia kila uovu,
kwa jina la Yesu.
Ninafukia kwa jina la Yesu. Ninafukia.
Nafukia, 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 nafukia mbegu ya uovu, naifukia, naifukia, naifukia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Chini
Haleluya! Funga macho yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafukia kila mbegu ya uovu, mbegu ya udanganyifu, mbegu ya mauaji, mbegu ya kila makosa ya kuzimu duniani, mbegu ya utapeli, mbegu ya ufisadi, mbegu ya miungu mingine, mbegu ya miungu bahari katika nchi yetu Tanzania na nchi zingine. Nafukia hizo mbegu kwa jina la Yesu Kristo, nafukia kwa damu ya Yesu Kristo, nafukia kwa damu ya Yesu kila mbegu, kila mbegu za kuzimu, mbegu za uovu zilizopandwa katika nchi, familia, kanisa, mitaa, uchumi, afya, mbegu zote za uovu nazifukia kwa damu ya Yesu, nazifukia kwa damu ya Yesu. Mbegu za utengano nazifukia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ushike sadaka yako, wewe hapo umejiandaa kwa sadaka, shikilia, alafu nitaomba. Funga macho yako. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Haleluya. Baba, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya sadaka hizi, kwa ajili ya hazina hizi ambazo tumeshika mikononi mwetu. Bwana ukatubariki, Bwana ukatuinue. Sadaka hii ikawe ni mbegu iliyo njema kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yetu. Maisha haya yakabadilike. Mantarianda rabasika yeshantoriakantorianda rabasika. Bwana utubadilishe kwa mamlaka zako, mfalme wa amani. Bwana utubadilishe, Bwana utugeuze, tugeuze e Bwana. Yamkini tumeangalia mabaya, tumeangalia uovu. Bwana utugeuze, tugeuze Bwana Yesu, tukaanze kuangalia wema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi hapa Arusha tutakuja, tutaachilia hapo sadaka yako.
Utarudi kukaa kule kwenye video kule YouTube, namba zetu za sadaka zinapita hapo chini vizuri. Utaachilia hapo sadaka yako na Bwana atakuinua. 0783738104 namba yetu ya sadaka. Lakini pia kama unahitaji kutuma sadaka yako kwa njia ya akaunti za benki, tuandikie pia message kwa namba hiyo ambayo hapo chini inapita, na Bwana atakubariki sana. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni mabalozi wa Kristo hapa duniani, mabalozi wa Mungu. Lazima huyu Mungu tumwakilishe vyema. Haleluya. Ndio, najua, naelewa kwamba ni nyakati za mwisho, naelewa tuko nyakati za mwisho, lakini sisi tusiharibu kwa Mungu, sawa? Hakuna kuniairisha. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wa audio, watu wa video, watu wa YouTube, watu wa Arusha. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante Bwana Yesu pia kwa ibada ya siku ya leo. Bwana ukatulinde hata na usiku huu. Tuepushe Bwana kila nguvu zote za giza. Tuepushe e Bwana na kila aina ya uovu ulioandaliwa nyakati za usiku, vifo, magonjwa, wizi, uwanga, ujambazi, upotevu, nuksi, mikosi, balaa. Nazifunga katika jina la Yesu, nazifunga kwa damu ya Yesu. Hakuna mtu kufa usiku, hakuna mtu kuugua usiku, hakuna mtu kuteseka wakati wa usiku katika jina la Yesu. Bwana akupe usingizi ulio mwema. Bwana aseme nawe usiku huu. Bwana akusemeshe usiku huu kwa maono, kwa ndoto, kwa ufunuo. Baba usemeshe tukuone wewe, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu awabariki sana, muwe na usiku mwema mpaka siku nyingine ya kesho, muda na wakati kama huu. Kule YouTube, Bwana Yesu akubariki sana, uwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu. Kwenye audio, Bwana Yesu awabariki sana.